Naweza kufanya siri, lakini kama ambavyo unafahamu hakuna siri ya watu wawili, bali siri ni ya mtu mmoja. Hivyo ndivyo ambavyo naweza nikasema. Hii ni baada ya kufahamika kuhusiana na makubaliano ya dili la klabu ya Simba pamoja na Singida Big Stars. Unaweza ukashangaa, lakini mambo ndivyo yalivyo. Makubaliano makubwa baina ya klabu ya Singida Big Stars na Simba. Naweza nikasema kwamba dili hilo lilikuwa la siri, lakini linakwenda kufahamika. Sasa kabla sijakupa taarifa juu ya makubaliano yaliyoingia klabu ya Simba na Singida Big Stars, nipende tu nikukumbushe kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito JR. Karibu tuweze kuangazia kiundani taarifa hii ya Simba na Big Stars Singida. Tunafahamu kwamba awali ilitoka taarifa kwamba klabu ya Yanga wanaweza kumsajili kiungo kutoka Brazil Bruno Gomes ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Singida Big Stars. Lakini kumbe upande wa klabu ya Simba wao walikuwa wanafanya mambo kisiri, walikuwa kama hawaelewi hivi, walikuwa kama hawajui taarifa ambazo zinawahusisha Yanga kumuhitaji kiungo huyo. Imetaarifiwa kwamba Simba na Singida Big Stars wamefikia makubaliano ya kumchukua kiungo huyo wa Kibrazil msimu ujao, yani Bruno Gomes, huku makubaliano yakiwa ni Simba kuwapa Singida Big Stars Jonas Mkude kwa msimu ujao, huku pia makubaliano hayo yakihusisha kwamba Singida watapokea fedha pamoja na mchezaji ambaye ni Jonas Mkude. Dili hilo Simba wamekuwa wakifanya kisiri, lakini moja ya kiongozi wa Singida ndiye ambaye amevujisha dili hilo kutokana na kuwa na mapenzi na klabu ya Yanga, kwamba alikuwa anaombea mchezaji huyo aende Yanga na akawapenyezea taarifa baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga kwamba kuna makubaliano huku juu ya Singida na Simba juu ya mchezaji huyo Bruno Gomes. Lakini hilo halijaweza kufanya Simba na Singida wasitishe makubaliano yao ambayo yatamalizika tu na baada ya msimu huu utakapoisha, huenda mchezaji huyo akatambulishwa ndani ya klabu hiyo. Bado hajasaini mkataba, lakini ni makubaliano ya mwisho mwisho ambayo yanakwenda kumalizika. Watu wa karibu wa kiungo huyo Bruno Gomes inaelezwa kwamba kiungo huyo anapenda kujiunga na klabu ya Simba na sio Yanga, jambo ambalo linawapa unafuu kwa upande wa klabu ya Simba. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo. Ni madili ambayo yamekuwa yanafanyika na vilabu mbalimbali, yamekuwa yanafanyika kisiri, lakini wale ambao wanakuwa na mapenzi yao binafsi basi wanavujisha siri upande mwingine. Kwa hiyo baada ya kuvujishwa taarifa hiyo, na ndio maana tumeweza kuona namna ambavyo inazagaa kwa siku ya hii leo juu ya makubaliano hayo. Tunafahamu ukipita pale Singida unakutana na baadhi ya wachezaji ambao wamepita ndani ya klabu ya Simba. Ukienda kumtaja Saidi Ndemla, tunafahamu alitoka Simba na kujiunga Singida Big Stars. Tunafahamu pia Ibrahim Ajibu ambaye aliwahi kupita Simba kaenda Azam, baadaye akajiunga na Singida. Vile vile Meddie Kagere MK14 ambaye alichezea Simba msimu uliopita na msimu huu akajiunga na klabu ya Singida Big Stars. Kwa hiyo hiyo yote ni Singida tu kuona namna gani ambavyo wanaweza wakatoa mchezaji na wakapata mchezaji mwingine ambaye anaweza kuwa na msaada zaidi. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo.